Kenya imepokea mkopo wa bilioni 144.4 na hii ni kutoka kwa shirika la fedha la kimataifa IMF. IMF imesema bodi hiyo Jumatatu ilikamilisha ukaguzi wa tano chini ya kituo cha fedha za ziada cha Kenya na kile cha mikopo ya ziada. Wakati wa kutoa mkopo huo, IMF ilisema Kenya imetimiza masharti ya kuendelea kupokea mikopo, na chini ya maelezo mapya ya mkopo kutakuwa na utoaji wa haraka wa shilingi bilioni 58.57, na fedha hizo zinanuiwa kupunguza shinikizo lililoko kwa serikali chini ya utawala wa Rais William Ruto, kwani inapania kufanya mageuzi katika hali ya uchumi na kukabiliana na changamoto zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Fedha hizo zinakuja wakati ambapo nchi ya Kenya inakabiliwa na kuanguka kwa thamani ya shilingi.